Mimi nimekuwepo kwenye awamu zote, kuanzia Mwalimu Nyerere, alipofata Mwinyi, Mkapa, Kikwete na hizi ambazo zimeendelea. Sijawahi kushuhudia uovu mkubwa ndani ya jeshi la polisi kama haya yanayoendelea sasa hivi, kama huu uovu unaoendelea. Niwakumbushe tu watu wa jeshi la polisi haya mambo ambayo mnayafanya, jeshi la polisi, jeshi la magereza, kwamba haya mambo mnayoyafanya mnaharibu vizazi vyetu sisi na vizazi vyenu. Si kwamba ni sisi tu. Sijawahi kuona vyombo vya usalama vya ovyo kama awamu hii katika taifa letu. Sijawahi kuona. Kuna taarifa nimepata kwamba mnatoa wafungwa usiku wa manane kwenye magereza na mnaenda kuwafanyisha wizi kwenye majumba, sijui kwenye mataasisi, wizi usiku wa manane. Wanatoka, mnatoka na silaha za moto, mnawafundisha mpaka kutumia silaha. Ndio maana watu wanarudi uraiani hawaachi ile tabia, kumbe kule walikuwa wanafanya hizo tabia. Mnatukosea sana Watanzania, sana. Jeshi la magereza, kama kweli hii taarifa ni kweli, najua hamuwezi mkakubali, lakini tambueni kwamba mnatukosea sana Watanzania. Bi Msumi, umeshindwa kuongoza hii nchi, lakini unaing'ang'ania. Umetuharibia jeshi la polisi, umetuharibia jeshi la magereza. Samia, jeshi la wananchi ambao lilikuwa litulinde umeliharibu. Unatengeneza kizazi cha aina gani? Kizazi cha aina gani unatengeneza, Samia? Ni kwa sababu sio watoto wako hawakuhusu, kwamba baada ya kula na kutuharibia nchi yetu, Tanganyika yetu, utaondoka utarudi kwenu Zanzibar. Jeshi la polisi limekuwa la hovyo kuliko yote ambayo nimewahi kuyashuhudia. Wanafanya vitu vya kipumbavu, vya kipuuzi ambavyo vinaumiza mioyo ya Watanzania. Wabakaji nyinyi, wauaji nyinyi, jeshi la polisi, wezi nyinyi, majambazi nyinyi. Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Rais amepewa mamlaka makubwa. Rais ndio huyu sasa ambaye anatengeneza jeshi ndani ya jeshi. Vikosi vinavyoua ni watu wake ambao wamewatengeneza, ambao wanadili na wanaharakati na kuwamaliza, kuwateka na kuwaumiza. Kwa nini tumekuwa wabinafsi sana? Samia, wewe ni mbinafsi mno. Hauwazi kizazi kinachokuja. Hauwazi. Unajiwazia wewe tu leo. Hauwazi kwamba kuna siku hautokuwa tena kwenye hiyo mamlaka ambayo umejipa wewe. Hautokuwa kwenye hicho kiti ambacho umejiweka kimabavu, na watoto wako watazaa watoto wao, watoto wao watazaa watoto wao, alafu wewe hautokuwepo. Ni kitu gani kitaendelea? Hebu jaribuni kuwaza na kufikiria. Wakati mnatuumiza Watanzania, wazeni kesho. Hivi ni kweli mnawatumia wafungwa kwenda kuiba? Mnawatumia wafungwa kwenda kufanya uhalifu? Ni kweli? Mnatukosea sana sana Watanzania, mnatukosea. Mmekataa kabisa kusikia. Mmekataa kabisa kuruhusu nchi ikae kwenye amani. Mmekataa. Mnatengeneza drama na propaganda. Mmegoma. Mmechukua nchi kimabavu, lakini mmegoma kuiacha itulie. Kila siku mnaendeleza uovu. Utekaji umeshamiri, kila siku mnateka watu. Mnataka maridhiano. Mnaendelea kututengenezea drama kwa kupitia mzee Butiku huyo, sijui na wazee wengine wajinga wajinga wapumbavu. Mnatutengenezea drama, mnadhani sisi ni watu ambao tuko chini kiasi hicho kwenye uelewa. Mzee Butiku, we ni takataka iliyozeeka. We mzee Butiku ni mshenzi wa tabia. Mzee Butiku ilikuwa zamani bwana, wakati huo.
Lakini sasa hivi amekuwa mzee wa hovyo katika wazee wa hovyo wachache. Hatutaki sisi, hatujani. Kwanza nani anakupa ruhusa ya kuja kuongea na sisi? Mnaongea na sisi mnavyotaka, mnakuja kutuongelesha upuuzi. Nani anawaalika? Sisi hatutaki kusikia propaganda zenu. Sisi hatutaki kuuliziana na kiumbe yeyote. Mmeamua tuishi hivi na tutaishi hivi ambavyo nyinyi mahali ambapo mmetuweka tutakaa. Tumekubali kukaa. Mnafanya vitu vya kipuuzi ambavyo havikuwahi kufanyika awamu yoyote. Hamjitafakari. Watoto wadogo hao wanaotoka depo kwa ajili ya wanakuja. Askari wetu watoto wadogo mnawaharibu. Mmewavalisha maroho ya kipumbavu, maroho machafu ya kuua watu. Damu zinalia za ndugu zetu, hatuwezi kunyamaza. Damu zinalia. Mashujaa wetu ambao wametangulia, damu zao zinalia. Samia, ulitakiwa kufanya kitu simple tu, tupatie katiba mpya. Ungestaafu kwa heshima. Ungeacha nchi kwa heshima ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Kwa sababu ungetupatia Watanzania katiba mpya, katiba ambayo imejaa haki na kuondoa uonevu wote. Lakini hutaki kwa sababu unajua hiyo. Unataka nini Samia? Mbona mali ulizochuma kwa Watanzania ni nyingi sana? Mbona umewaibia Watanganyika? Ni nyingi Samia. Lakini hautaki kuacha. Unataka roho zetu sasa. Unatuua unavyotaka. Samia, achia jeshi la polisi, liachie liende na majukumu yake. Acheni haya mambo mnayoyafanya, yanaumiza. Acheni jeshi la polisi. Mlilo unazeeka vibaya. Kwanza muda wako ulishapita, sijui unafanya nini na hayo mabwanda. Nenda kacheze na wajukuu kule. Umeshindwa kutengeneza jeshi la polisi, kuliweka kwenye nafasi. Badala yake umeliharibu ovyo ovyo. Mafyele, ninyi wote hamfai kuwepo. Kingai, mtu ambaye nilikuwa na mheshimu na kumuona ni mtu wa maana sana, lakini leo amekuwa wahovyo na yeye. Kifupi ni kwamba mimi ningepewa ukuu katika hii nchi, jeshi la polisi ningewafutilia mbali wote, ningewapeleka huko, ningewatoa kama msaada huko, alafu tungezalisha vijana wengine wenye waadilifu. Mmekuwa na roho gani? Roho za kinyama. Mnakaa mnatetea uovu wenu. Kiongozi wewe ni kijana wa hovyo. Wewe kiongozi wewe ni mjinga mjinga tu. Alafu unavyoongea wewe unajifikiri, unavyoongea wewe unarudia kujisikiliza. Unaongea upuuzi. Hivi wewe jamaa hapo sijui una elimu gani? Ni bora ungebaki tu kwenye Bongo Flava rafiki yangu. Unaropoka upuuzi mno. Yaani wewe mnachokaa ni kulinda tu maovu yenu. Hamna kitu cha maana, hamna plani mpya, kwa sababu uwezo wenu wa kufikiri ni mdogo sana. Kiongozi wewe sio wa kumfokea Warioba. Yaani wewe ni wahovyo. Yaani akili yako kwanza, IQ yako inaonekana ni mdogo sana. Na wewe unaongea kama mtu ambaye hata darasa la 7 hajakanyaga. Tafakarini sana mambo yenu mnayoyafanya. Tafakarini sana kuhusu kesho. Acheni kuumiza watu. Acheni. Tunahitaji nchi yetu. Samia, tunahitaji nchi yetu ambayo umeishika kwenye kiganja chako cha mkono. Tunaitaka nchi yetu. Ni haki yetu kuwa nayo. Sio haki yako wewe kuifanya danadana na kuigeuza unavyotaka kama chapati. Sio haki. Sio haki. Vyovyote vile mnavyofanya, tambueni kwamba sisi wa Tanzania tuko macho na hatutolala tena. Tumeshaamka, tumemaliza. Hatutolala tena. Stopisheni ushenzi wote mnaofanya. Mwachieni Lissu. Ana madhara gani? Mnapata faida gani mnavyoendelea kumshikilia? Achieni mateka wote ambao mmewateka. Mnataka nchi iwe salama, fanyeni wananchi wanavyotamani mfanye. Achieni. Acheni kuua watu, kuteka watu kila siku. Acheni huo ujinga. Watanzania tunaumia, mioyo yetu inavuja damu. Kwa nini mnakuwa binafsi namna hiyo?
Wanangu wa Arusha, wanangu wa Tanzania.
Nyumba tayari imeshachoma moto. Nyumba ya polisi imechoma moto Arusha. Nyumba ya polisi imechoma moto Arusha. Nyumba ya polisi imechoma moto Arusha. Na bado hicho ni kionjo tu, bado hatujaingia kwa wake zenu, hatujaanza na wake zenu. Hii huu adui wote ni Samia amewatengenezea kwa wananchi. Na nyinyi mkaingia kingi, mkakubali kuingia kingi. Hamkujiongeza, hamna akili. Mnadanganya na mwanamke tu ako na miaka 70 anakaribia kufa. Anawadanganya, mnaleta beef kati ya wananchi na nyie. Bado hamjao. Na bado wake zenu sasa. Nilikuwa nawaambia hapa. Nilikuwa nawaambia mna kama mimi napiga domo domo tu naropoka, sina akili. Sasa mmejionea Arusha nyumba ya polisi imechomwa na watu wasiojulikana kama mnavyojitambulishaga. Bado pumbavu nyinyi.